Msiende kutafuta miujiza, fanyeni dua na sala, Chama cha Mapinduzi kiondoke madarakani kwa sababu kimeshindwa kutawala. Hii nchi ingekuwa na utawala, huu mkutano leo usingefanikiwa, kwa sababu nyie wote msingepata muda wa kuja hapa, mngekuwa mko makazini na mnafanya kazi. 90% ya vijana wa Tanzania hana kazi ya kumlea akiwa na miaka 50. Hana. Alafu mnataka tuongee lugha nyepesi. Eti Mheshimiwa Lema, unajua lugha imewakaza bodaboda. Wacha kuwakaa kwanza, acha iwakabe kabisa. Nyie ni maskini, ni fukara, mmefanya fukara, mmefanya maskini, hamkeni, acheni uboya. Naona madiwani wa Chama cha Mapinduzi wanaita press conference. Sisi bodaboda wa mkoa wa Tanga tunataka Lema atoe kauli, kazi yetu hii, umaskini sio laana. Atatoa mama yako, sitoi kauli wala sifuti laana. Ndugu zangu, hii kazi tunaifanya kwa uchungu. Mimi nimekoswa kuuawa mara nyingi, nimezika marafiki zangu. Mimi na ndugu zangu hapa wengi, kaka zangu wako hapa. Nilikuwa nakuja wakati wa mwenda zake, naogopa hata kuwasalimia, nitawaletea noma. Tumeishi maisha ya upweke. Nimekuwa mbunge miaka 10 na mimi ni Mchaga, sikuchezea hela, niko vizuri. Mimi sikuchezea, sikupeleka heshima baa. Ningeweza kupuuza hii kazi, mnakufa. Alafu leo wanarasimisha eti mnaitwa, wanaitwaje? Maafisa usafirishaji. Nani amewaambia nyinyi ni maafisa usafirishaji? Nani? Nani? Nyie bodaboda nyie? Sisi maafisa usafirishaji. Shingo wewe. Chizi kabisa wewe. Mnadanganywa, mnatengenezewa majina ya kuwafanya kuwa maskini. Mwambie mtoto wa Kikwete aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa Majaliwa aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa January Makamba aendeshe bodaboda. Huku barabarani mnavunjika miguu, mnakufa. Msipotoka kwenye hiyo hali ya kukataa umaskini, hamtajua mnatakiwa kudai kitu gani. Na kwa sababu bila uamsha, nyie ni fukara, nyie ni maskini, na umaskini laana. Full stop. Kumtunza mbwa aliyepita kwenye mateso. Mbwa. Hapa hapa watoto wanalala mitaani, RC anapita anawarusha chupa ya maji. Uko wapi utu? Huwezi kujenga maendeleo ya nchi kama hauja fall in love na dignity.